Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kupongeza sana event ya leo. Event ya leo ni muhimu sana. Tanzania sasa hivi tumetoka kwenye sensa, tuna idadi ya Watanzania takriban milioni 61 na asilimia 50 kati ya hawa tunaweza tukasema ni vijana. Hasa vijana hawa lazima tuweke mikakati. Ni namna gani tutaweza kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali. Kimsingi filamu, uigizaji ni moja ya ajenda yetu muhimu sana ya kimkakati, ambapo hivi sasa tumekuwa tukiendelea kutoa filamu kwa wingi sana. Huko nyuma tulikuwa tunatoa filamu takriban 200 kwa mwaka, na sasa tunakwenda kwa mwaka takriban filamu 2000.
200 kwa mwaka.
Na hizi filamu zinataka waigizaji, maeneo ambayo tunaektia nyumba, hoteli, mavazi, unakuta mwenye saluni ananufaika, wenye maduka wananufaika. Kwa hiyo hii ndio mikakati. Zipo nchi za wenzetu zimenufaika sana kwa sekta hiyo moja ya filamu. Hasa lazima tusonge mbele. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana sana waandaaji, bodi ya filamu wakishirikiana na wadau binafsi. Dada yetu tunaye hapa, nampongeza sana, yuko vizuri. Lazima tupeleke filamu katika mfumo wa kidijitali. Sasa huko tunaendaje ndio lazima tujadiliane, na leo ndio mdahalo wenyewe kabisa wa kuweka mikakati. Maana filamu zetu sasa hivi tumekuwa tukisisitiza watu waende katika majumba ya sinema. Tiki, hiyo mkakati tunaendelea nao. Lakini sasa tunafanyaje kuuza filamu zetu hususan katika mitandao? Digital film. Huko nako lazima tuweke mikakati, ubunifu, tuone namna gani hili eneo tunaliendeleza. Wakati umefika sasa, filamu za Kitanzania tunataka tushuhudie, tuzione katika mashirika mbalimbali ya ndege. Mtu ukiingia business class, first class, una press pale, unakuta Bongo Movie Kiswahili, mwake mwake kabisa. Rais wetu mpendwa ameshatuonyesha njia. Yeye amekuja kabisa na Tanzania The Royal Tour. Manake inawezekana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wadau wetu wote wa filamu, maekta wetu wazuri kabisa na wadada wa mama wanao act katika filamu zetu wako vizuri. Waigizaji wetu wengi ninawapongeza. Sasa tuende na mikakati ya kileo, mikakati ya kisasa, mikakati ya kimapinduzi, na kwa kweli hilo linawezekana. Niwapongeze sana sana wadau wote wote wa filamu. Na nimesema sasa twende tunabadilika, tualike watu wenye mahoteli makubwa ya 5 star. Unajua kupitia filamu unatangaza hoteli yako. Tuna mahoteli mengi sana 5 star yenye majina makubwa. Ukiongea majina kama Sheraton, Hilton, Four Seasons, Kempinski, zote Hayati huko. Tuone namna gani filamu zetu tunawashirikisha hawa wadau. Kwanza tunakuwa tunawatangazia biashara zao, zile brand, the big brands, tushirikishe kwenye filamu zetu, tuwatangazie biashara kwa ushirikiano na wadau mbalimbali. Kwa kweli filamu ya Kitanzania tunataka ifike kama Hollywood huko, ifike huko mbele kabisa kama filamu za Kimarekani, za kina James Bond, za kina Schwarzenegger huko, inawezekana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana waigizaji wetu wote, lakini pia wanaokuja na mikakati ya kimapinduzi kama huu mkakati wetu wa leo.
Wito wako ni upi, kwa sababu jukwaa la Social na Mimi limeanzishwa muda mrefu kwa hasa kwa wasanii wa filamu kuiona fursa kwenye swala hili?
Kwanza, Social na Mimi ni jukwaa muhimu sana. Tutumie nafasi hii tulionayo leo kupata elimu, kwanza kulielewa vizuri nini maana ya Social na Mimi, lakini pia tutumie nafasi hii kuingia katika Social na Mimi, katika hiyo mitandao, kwa sababu vijana wengi wanatumia almost nusu ya siku katika social media. Lakini hiyo social media unaangalia nini? Yako mambo ya kutufundisha, yako mambo ya kuelimisha, yako mambo ya kimaadili. Kwa hiyo Social na Mimi ni moja ya platform. Mimi na wewe tusiache kuangalia Social na Mimi. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tafadhali fuatilia Social na Mimi. Asante, tunashukuru.
Imetokea, mna lipi la kuzungumza hasa kwenye ukuaji wa filamu zetu kuendelea kufika mbali zaidi?
Mara zote serikali imekuwa ikishirikiana na wadau, bodi ya filamu tutakuwa tunashirikiana na wadau binafsi na Na hii ni kwa mara nyingine tena tunashirikiana na jukwaa hili. Tunafahamu kwamba midahalo hii tumekuwa tunaifanya, imekuwa ni nature yetu kufanya midahalo, lakini mwaka huu ikatokea kwamba kuna hili jukwaa la Social na Mimi ambao wana idea kama yetu, tukaona kwamba hebu tuunganishe nguvu tufanye pamoja. Yeye nguvu yake kama sekta binafsi na sisi nguvu yetu kama serikali, tuunganishe nguvu tufanye pamoja. Kwa hivyo ndio safari ambayo imetupelekea mpaka hapa tulipofikia leo hii.
Asante sana, kuna mengi ya kujifunza, tuendelee naye alafu
Sawa, asante sana. Okay, asante.
Hamna siri, ni upambanaji ule ule, na naamini kuna Watanzania wengi sana ambao wametokea mle. Kuna movie ya Binti ambayo imetokea mle, kuna Godliver, kuna Makivemba, kuna nani, watu wako wengi sana, umeshaona. Kuna Fatuma imetokea mle, kuna Bahasha imetokea mle, kuna Nyara imetokea mle. Ni movie za Kitanzania ambazo zimetokea mle ndani. Labda mimi nina kelele sana sometimes na vitu kama hivyo, lakini all in all kuna movie za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri na zimefika mle ndani na zinakimbizana na movie nyingine ambazo ziko Afrika pamoja na duniani general, na tuna quality nzuri kiukweli. Karibia movie zote ambazo zimeingia Netflix za Kitanzania zina quality nzuri. Labda sasa tukija kuelekea mbele kwenye vitu vingine, labda ni tukishamaliza tusiache labda movie zetu tu ziweze kutupeleka mbele na vitu kama hivyo, labda tuzidishe pia zaidi ya talent iliyopo kama talent yenyewe, kwa sababu I know some of the things, na sometimes naweza nikasema labda nimebarikiwa kuwa na timu nzuri, ni kwenye ile kunipush kufanya vitu vingine ambavyo ni zaidi tu ya kutoa kazi nzuri. Ukitoa kazi nzuri umemaliza jambo la kwanza, lakini mnavyonaga movie labda ya Hollywood ina budget ya dola milioni 400, unasema da, mimi mbona kama natumia tu milioni 2 tu shilingi za Kitanzania kumaliza ile movie wametumia. No, asilimia zaidi ya 80 iko kwenye marketing, asilimia 20 inaenda kushoot tu ile movie. Kwa ile asilimia 80 ambayo iko kwenye marketing ndio hadi wewe tunakuona leo utakuta umevaa t-shirt ya Superman, haujajua hichi kitu tumeanza kukuingizia siku nyingi. Leo ukisikia kuna movie mpya ya Superman, mwana huyo umeshakimbilia hata hujui hata Kiingereza. Kwa hivi vitu vyote tunavalishwa yani kwenye ile budget ya marketing kweli, tuna push, tuna push, tuna push. Sio posters tu imeisha, sio angalieni tu movie yangu imeisha, tu imeonyeshwa wapi.